Kwa majina anaitwa Baraka Andrea Lumelezi, ni mtoto wa marehemu. Marehemu mimi ni mama yangu mzazi. Marehemu nilimfahamu toka nilivyokuwa na umri wa kujitambua kama yeye mama mzazi.
Kwa jina naitwa Mama Agwanda au Mama Messi. Ninaishi mtaa wa Majengo hapa Magu mjini. Mimi ni rafiki wa Mama Grace Andrew Lumelezi. Nimeanza kumfahamu miaka mingi, yapata miaka 20 na kitu iliyopita, kwa sababu tumefahamiana bado mume wake yuko hai, hata hajaanza kuugua. Maana hata mume wake aliugua kitambo, aliugua muda mrefu.
Mimi kwa jina naitwa Daniel Chandika. Mimi ni mtoto wa hapa, nimezaliwa katika ubatizo. Mume wake ndiye alikuwa baba yangu wa kunisimamia katika ubatizo, na huyu mama amenisaidia katika michango mingi. Nilikuwa ninahesabika katika familia hii kwamba ni mtoto wa hapo, na walikuwa wananipenda kweli, na kila mara nilikuwa nakuja hata kumuona. Hata baba wakati ameugua, tulikuwa nimeuguza ule Bugando, mwishowe Mungu akamuita. Mama naye alikuwa ni mzima, lakini bahati naye magonjwa ndio naye yakamwanza polepole, mwishowe mpaka kuja kufikia hatua hii.
Kwa jina langu naitwa Regina Rusana au Regina Jeremia. Sasa mume wangu alikuwa rafiki yake na Andrea, yaani ulikuwa urafiki mkubwa, tukajuana ukawa undugu, yaani tulikuwa tunasaidiana matatizo yoyote na yeye.
Mama amenisaidia sana katika shida na matatizo na katika wanangu, yani wajukuu zake. Kuna mmoja anaitwa Cosmas, alimsaidia, alikuwa na hali mbaya, akamsaidia kwa madawa akapona. Na katika familia hii mimi hapa ni mtoto wa ubatizo, na tulikuwa naishi vizuri na huyu mama, na nilikuwa nikihitajika hata katika shida ninakuja kutoa msaada, na watoto tunaelewana vizuri tu kama tumetoka tumbo moja.
Na wakati wa kipindi hiki, kwa sababu ameugua muda mrefu, tunamuuguza uguza na watoto wake. Baada ya mume wake kufariki ndiye alianza kuugua. Mama huyu alikuwa mzima kabisa, hakuwa na lolote lile kabla ya mume wake kufa. Labda alikuwa anaugua malaria za Magu. Lakini mara tu baada ya mume wake kufariki, kwa kweli Mama Mage alianza kuugua. Kitu kinachomkabili ni presha na sukari.
Ukweli imeniuma sana na imesikitisha sana, kwa sababu haina namna, ni mapenzi yake aliye juu. Namwombea maisha marefu, apumzike kwa amani mama yangu kipenzi. Haina namna, ulimpenda, ulimpenda zaidi.
Sina jinsi, sina la kufanya, nimebaki na naumia, lakini naendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu mateso aliyopata duniani kwa maradhi, naomba ampumzishe pema kwa huruma yake. Naomba na Mama Maria aendelee kumwombea mama huyu afike akapumzike katika imani ya Bwana. Amina.
Tunamwombea Mungu Mwenyezi ili aweze kumpokea katika makao yake huko mbinguni, amsamehe makosa, kwa sababu sisi watu hakuna aliye mkamilifu. Na mama yetu Bikira Maria amuombee kwa mwanaye, na yeye vile vile mama Mage atuombee huko mbinguni, ili Mungu nasi aweze kutupokea siku atakapotuita hapa duniani.
Mungu alitoa na kutoa ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.